Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka tunasema unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much. Nina imani kwamba umesubscribe, umeweka notification on, basi uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Ipo jamaa na ambaye alitiwa mbaroni hiyo jana. Jana maafisa wa kupambana na dawa za kulevya ANU walitangaza kuwa wamemkamata jamaa kwa jina Charles Obanga Kavarehe. Charles Obanga Kavarehe ni jamaa ambaye alikuwa anatoka Moyale katika kaunti hii ya Marsabit na alikuwa anaelekea Nairobi. Jamaa huyu alikamatwa basi na gramu 417 za dawa ya aina ya kokeini moja kwa moja. Ni jamaa na ambaye alikamatwa na dawa aina ya kokeini moja kwa moja, gramu 417. Inaarifiwa kwamba dawa hizo ni zenye thamani ya takriban shilingi milioni 101.8 na zilikuwa zimefichwa chini ya sole ya kiatu chake, yani ile ambayo tunaita inner sole. Umeiona? Akatoa inner sole anaweka dawa alafu kisha ndipo hapo anavalia. Na inaarifiwa kwamba jamaa huyu alikuwa anasafiria basi lililokuwa linatoka Moyale kuelekea katika eneo la Nairobi na alikamatwa pale katika eneo la Thika, mjini Thika moja kwa moja, na lilikuwa ni kampuni basi lile la kampuni ya Score Investment Limited na ambalo lilitoka Moyale likielekea Thika. Inasemekana kwamba palifanyiwa upekuzi wa haraka haraka na baada ya pale jamaa huyu alipatikana dawa hizo kisha akasafirishwa hadi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA, ambapo vipimo vya uchunguzi pia vilibaini kuwa jamaa huyu alikuwa pia amemeza dawa za ziada za kulevya, sio tu zile ambazo alikuwa amebeba kwa viatu vyake, bali hata kumeza jamaa huyu alikuwa amemeza. Ni jamaa mwenye umri wa miaka 24 kama unavyomuona, picha yake ndio hiyo na basi aliyokuwa nayo. Na sasa picha nyingineyo hapa ni viatu vyake na ndani jinsi mambo yalivyokuwa. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haijulikani kama dawa hizi alikuwa ametoka nazo basi katika nchi jirani Jumanake alikuwa anatoka Moyale au alikuwa ametoka nazo hapa katika kaunti ya Marsabit eneo la Moyale lenyewe, au haswa dawa hizi alikuwa ametoa wapi, na je alikokuwa anapeleka dawa hizi ndiko wapi? Mpaka sasa hivi haijabainika, lakini tunapozungumza yeye basi ni mgeni wa serikali, amezuiliwa kutokana na hilo, na ndivyo mambo yalivyo. Jina lake basi ni Charles Obanga Kavehere moja kwa moja. Jamaa huyu ana umri wa miaka 24. Ndivyo mambo yalivyo. Aisee, fanya kusubscribe, weka notification on, uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza tu kuweza kupata.